Vinny Baite, tafadhali niambie tu hii tattoo ya Miss Kiambuthi ni fake. Tafadhali, yani naomba. Yani ushaiona kitu ukasikia yani tumbo yako inaguruma hivi. Hey, Baite please. Please. Ay, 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 ni sad. Mimi na hope, niko na maombi hadi niliona hiyo picha, nimeona hii picha ya Miss Kiambuthi hadi nikakaa hivi chini nikaombea Baite. Baite number one, kama hii tattoo si joke. Unajua huyu mdemu wake pia anakuanga comedian sana, mwingine comedian. Kuna wakati hadi alikuwa anadanganya watu amepata ball lakini ni jaba juice ilikuwa imejaa kwa tumbo. Hiyo ni on a lighter note. Baite usijam, lakini niambie tu hii tattoo ni fake. Eh? Juu sasa mimi Baite atafanya nikule jaba mara yangu ya kwanza, ndanunua jaba niende nikae na Baite nimuongeleshe kama hii tattoo ni ukweli. Unaona, huyu dem mimi nilikuwa najua ako na akili. Kwa kichwa yangu kitu inaniambia huyu msichana anacheza, lakini sitaki kuamini vitu hivyo. Unajua mambo ya social media zingine unaweza kosa kuamini na ni ukweli, zingine unaweza amini na ni uongo, lakini amepost. Na mimi hata nikajiuliza, kwani Miss Kiambuthi anashindanga na wasichana wagani wabaya? Nadhani ule rafiki yake ni ule alikuanga na act ya Crazy Kennar, anaitwanga Shiru ama anaitwanga nani? Fan mmoja hatari wa Arsenal. Huyo ndo nadhani ni anakuanga rafiki yake. Sijaiona ako na rafiki wa kifedule fedule au wa internet au utu tusichana twa kishebedu twa kulewalewa, yani tusichana hatuna akili. Sasa hadi nikajaribu kujiuliza, nani ameharibia Baite msichana? Because ndo msichana achore hivi tattoo, kuna mtu amemharibu. Mnakumbuka demu ya Kaka Squirrel? Si mnamjua ule demu wa Kaka Squirrel? Nini Owita? Anaitwa Nini Owita, alikuwa anaitwa Nini Owita. Nilionaga huyo dem siku ingine na nikaambia Kaka Squirrel hiyo video iko. Huyo dem alienda akachora tattoo ya simba hapa. Anytime utaona dem ako kwa relationship na aliingia kwa hiyo relationship bila tattoo, bila nose ring, alafu ako kwa hiyo relationship ameanza kujitoboa toboa, ameanza kuchora chora, jua hiyo relationship imeisha. Because ameshaona kuna kitu hapati kwa hiyo relationship, soul yake haikui satisfied, so anatafuta satisfaction kwa vitu hizi za dunia. Mimi nakwambia na nimesema hapa mbele ya watu Because Baite anakuanga tu mtu ako polite, akwangi mtu wa mambo mingi. Baite unaweza fanya tu, unajua saa ingine ndo uweze kureason na mtu wa jaba, lazima ujieke hiyo zone. Juu hii ni uchungu ingine Baite, kama hii tattoo ni ukweli, hii ni uchungu ingine unataka kupigwa hapa mbele. Mimi nakwambia ndakula jaba juu yako, nika hivi chini na nikuongeleshe na nikuombe na nikuambie hiyo sahau. Toka mapema, toka. Tu nimeona nani ameharibu Miss Kiambuthi, anaitwa Miss, unajua hiyo jina yake inakuanga ngumu. Anaitwa Miss Kia, anaitwa, acha niangalie hiyo jina yake, lazima niangalie na isahau sahau. Jina moja ngumu sana, Miss Kiambuthi. Alafu unaona pia ule mdemu wa Kaka Squirrel Nini Owita alichoraga simba. Kuna tattoo zingine pia unaweza ona nayo mdemu uelewe kidogo, rose flower, sijui vitu madolphin. Siwezi elewa tattoo yoyote, lakini kuna tattoo zingine huyu mdemu ako galish galish, anachora yani tu vitu za kidemdem. Lakini ukiona anytime dem amechora tattoo ya simba, huo ni dem anataka kuwa mwanaume. Nawaambia tu ukweli, huo ni dem ana feel yeye hakuzaliwa dem, yeye alizaliwa chali. Hao ndio ugeuza wanakuwa transfluid, transflalent, transparent. Simuliona wakaka Squirrel amechora nini kwa mkono? Simba moja kubwa. Because alishaka na Kaka Squirrel akajua Kaka Squirrel si mwanaume enough. Najua na hiyo inakuanga tu kweli, Kaka Squirrel ni mwanaume wa kifedule wa kishebedu. Unajua Kaka Squirrel, yani mimi nishakuja kukubali. Wacheni niwaambie kitu moja, mimi nishakubali. Kwa hii life kuna watu hawatainipenda. Una get? Na niko sawa nayo juu ya vitu nasema. Lakini nikiangalia nasema ukweli, Kaka Squirrel alicheza flat. Juu hata hii kitu nawaambia, hizi ni vitu hata nikikana beste yangu, mtu tu tuko karibu na yeye, tunaweza ongea hii topic. Siwezi pretend.
Najua hizi vitu ziuma Kaka Squirrel sana. Kwanza nakumbuka siku ingine nikiambiwa, oh, Kaka Squirrel alijam vile uliongelea nini Owita. Nikashanga sasa una jam kwa nini? Na mimi nilianza kuongelea nini Owita kitambo 1965, hata before story yenyu itoke, na story yenyu ikatoka, which nilikuwa najua ni ukweli. Ngoma zako siku hizi Kaka Squirrel zina suck, hauwezi, Kaka Squirrel haezi lipata producer amfanyie mastering. Kaka Squirrel naambia hakuna mtu wa ufedule, mtu wa ushebedu, mtu bloody fua kwa industry ya Kenya kama Kaka Squirrel. Kaka Squirrel ako na links huko BET, huko MTV, lakini hawezi fungulia Mkenya yote. Very, sijui hata nimuitaje, mtu mmoja wa kifedule sana. Mshaiona hata msanii mmoja wa Kaka Squirrel akiendelea? Wote tu ni ma upcoming day in day out. Hakuna track zake ni pathetic poor. Unashanga huyu mtu ameanza kufanya mziki hadi kuanzia kitambo na mziki zake zina sound tu fedule fedule, mastering yake ni poor. Yaani ni mtu atakangi kutoa do kuinvest kwa craft yake. But hiyo si point yangu. Point yangu ni nimeshakubali na niko sawa nayo. Unajua, because najua sisemi uongo, nasema ukweli na speak kitu tu iko kwa akili yangu which nyinyi wote mnaona. Ni kama sahi ati sasa Masako aanze kutoboa manosri. Masako aanze kuchora matatu. Si utajua, hey, ni nini imefanyikia Masangu? Utajua kuna mahali mamako amekutana na mtu mwingine tu akifedule ule anamdanganya. Kuna life ingine mamako ameanza kufuata ile si right. So Baite, my friend, my brother from another mother, Na kuomba ndugu yangu, niambie tu, yani hata tumia hata sign language, fanya hata hivi. Tumia hata Morse code, tumia hata Jaba code. Niambie hata mimi haki nitakununulia jaba gunia mzima ndo nikuongeleshe, because hapa hauna kitu kama ni ukweli, because kasichana kana kuanga kingine kakipedeje. Nani amemharibu Baite? I wish ningekuanga rafiki ya Baite, ningempigia simu kumuuliza kama ako sawa. Kama unajua Baite, hebu mpigie simu tafadhali. Pigieni Baite simu muulize kama ako sawa na kama hii kitu ni ukweli. Mi hiyo tu ndo kitu ndaomba, sina ati mambo mingi kuambia oh this this that. Kama we ni rafiki ya Baite, pigia Baite simu ulize Baite kama hii kitu ni ukweli. Nani anaweza nisaidia kwa hii kitu? Because hii inaweza kuwa shock ya lifetime. Shock ya lifetime. Baite, nakumbuka komedi za Miss Kiambuthi za kwanza ni Baite, yani kismat tu ya Baite, ile Baite akiongea nyuma ya kamera. Huyu msichana anaweza betray Baite kweli achore tatu. Tukiulizana tu kiukweli kiukweli hapa nyuma ya tent, huyu msichana anaweza betray Baite. Na Baite ako na hadi Mercedes. Lakini alikuwa na Baite, Baite akiwa na Mazda if I'm not wrong. Inaweza kuwa jambo lingine la kusikitisha sana. Ayayaya. Ayayayaya. Baite please, please mrasa wajaba. I hope hii kitu si ukweli. Na ngoja, mi hata nimeenda kwa page yake kuangalia recent content zake, nione mkono yake, yani hiyo ni kitu tu ya ufala alichora. Hii kitu inaweza fanya hadi ni befriend tu Baite, haki ya Mungu, juu ile uchungu Baite anaweza kuwa anasikia saa hii. Hii kitu kama ni ukweli na befriend Baite kesho.